Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media? Hii hapa ni HNT Media ambayo tunakuletea update za michezo kila wakati na kila muda tu zinapo hapa na kutrend sana. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa kwa wakati huu ni moja kati ya kikosi ambacho kimeshawekwa wazi na klabu ya Young Africans kupitia ukurasa wa Instagram wa kocha Selimovic ameweza kuweka wazi juu ya kikosi ambacho leo kitamenyana uso kwa uso na Fountain Gate. Ikumbuke kwamba mechi ya Fountain Gate ingechezwa kipindi cha nyuma kidogo, lakini kutokana na ratiba ya mechi za klabu bingwa bara Afrika, mechi hii ikasogezwa mbele mpaka leo ambapo Young Africans watashuka dimbani kuwavaa wamba hawa hapo katika uwanja wa KMC Complex katika majira ya saa 10. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa na mimi leo nikasema nikuletee ni hivi hapa, lakini kabla hatujakiangazia kikosi cha Young Africans, nikuletee moja kati ya mahojiano ambayo moja kati ya mshambuliaji wa klabu hiyo ya Fountain Gate, kiungo mshambuliaji wa Fountain Gate Tenje Albano amesema kuwa mechi yao dhidi ya Young Africans hawatachukua muda, hawataichukulia kwamba ni mechi ya ukubwa kwa upande wao. Baada yake anasema wataichukulia kama ni sehemu ya mazoezi tu. Amesema kuwa Yanga wasipokuwa makini watafungwa mabao mengi na Fountain Gate, si kwa upande wao Young Africans kuifunga Fountain Gate. Aliendelea kuzungumza kwamba Fountain Gate sio klabu ya kufungwa mabao mengi kama jinsi ambavyo wamefunga vilabu vingine. Kwa hiyo waje kwa kujiheshimu na Fountain Gate, mechi hii wataitazama kwamba ni mechi ya kutumia nguvu kwao. Wao wanasema ni mechi ya mazoezi. Mwamba amejaribu kurusha jiwe kwenye mzinga wa nyuki au kuna kitu kinamfanya ajiamini kiasi hiki? Moja kati ya vitu ambavyo vimetembea sana katika mitandao ya kijamii hasa kwa Albano ambapo alipokuwa anafanya mahojiano na waandishi wa habari na kuzungumza kwamba mechi hii kwa upande wake yeye anaiona ni kama mazoezi tu, yani ni kama sehemu ya kufanya mazoezi, lakini si mechi ambayo Fountain Gate wanaitazama kwa nguvu kiasi hiko. Ikumbuke katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa Simba yupo kileleni akiwa na pointi zake 40 akiwa amecheza mechi 15 tu. Lakini Young Africans wakiwa nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 14 na pointi zao 36. Azam wakiwa nafasi ya tatu mechi 16 wamecheza na alama zao 36. Lakini Singida Black Star wao wakiwa nafasi ya nne wamecheza mechi 16 na pointi zao 33. Lakini Tabora United ambao nafasi ya tano wamecheza mechi 15 na pointi zao 25. Lakini Fountain Gate ambao wanamenyana leo uso kwa uso na Young Africans wao wakiwa nafasi ya sita wamecheza mechi 15 wakiwa na pointi zao 26. Lakini katika timu tatu za mwisho tukianza na Ken Gold ambaye ni wa mwisho kabisa akiwa amecheza mechi 16 akiwa na pointi 6, lakini Kagera Sugar ambaye akiwa amecheza mechi 15 na pointi 11, Pamba Jiji akiwa nafasi ya 14 akiwa amecheza mechi 16 na pointi zake 12. Moja kati ya msimamo ambao kwa sasa unashikiliwa na Simba Sports Club ambao wao wanaongoza ligi kwa kucheza mechi 15 na kujikusanyia pointi zao 40 ambazo zinawafanya wajikite kileleni mwa msimu NBC Premier League, ikiwa leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwishoni kabisa mwa mwaka, mechi ambayo nafikiri itafunga mwaka mpaka Januari ambapo Young Africans watashuka dimbani kuwavaa TP Mazembe hapo Januari. Moja kati ya msimamo ambao nimeamua nikuletee ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kuna kwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini sasa twende moja kwa moja tukiangazia kikosi cha Young Africans ambacho leo kitashuka dimbani kuwavaa Fountain Gate. Bana, katika milingoti mitatu akiwepo Michel, namba mbili akiwepo Kibwana, namba 3 Kibabage, namba 4 akiwepo Job, namba 5 Baka, 8, 6 Aucho, 7 Faridi Musa, namba 8 akiwepo Mdasil, namba 9 Dube, 10 akiwepo Aziz Ki na 11 akiwepo Mzize. Ikumbuke kwamba Mzize.
Ikumbuke kwamba Mzize ametoka kuizawadia Young Africans mabao mawili kati ya mabao manne ambayo walifunga katika mechi ya Tanzania Prisons, mechi ambayo ilitamatika kwa Young Africans kwa kuibuka kwa mabao manne, mabao mawili yakifungwa na Clement Mzize, bao moja likifungwa na Prince Dube, bao la nne likifungwa na Aziz Ki, bao la penalty. Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni mechi ngumu na mechi tough. Lakini kwa upande wa Fountain Gate wao wamesema mechi hii wanaitazama kama mazoezi. Sasa twende sawa kwa wewe mwanafamilia ambaye ndo kwanza umejiunga nasi hapa ni HNT Media. Kama ndo huja subscribe basi nikwambie umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi. Cha kufanya kwamba wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanyia wewe usipitwe na kitu chochote. Lakini mara baada ya kusubscribe, ifuate alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni iruhusu, itakupa notification wakati tu tunapokuwa tunakuletea update za michezo kama hizi hapa ambazo zinakujia kila siku, kila wakati hapo katika simu yako. Utazitazama sehemu yoyote ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni moja kati ya update ambayo nimeamua nikuletee leo ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans. Bana, kunako klabu ya Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuweka maingizo mapya kunako kikosi cha Young Africans cha wanawake. Jinsi ambavyo walivyokuwa wanatambulisha ni vile vile ambavyo walivyokuwa wanatambulisha katika dirisha kubwa la usajili, saa 6 usiku, saa 4 usiku, jiandaeni kupata taarifa. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vinasubiriwa ni kutambulishwa kwa wachezaji wa kikosi cha wanaume, kama jinsi ambavyo na nakuletea update moja kati ya wachezaji ambao macho yao yametazamwa kwa ukaribu kabisa kujiunga na klabu ya Young Africans ni Jonathan Ikangalombo, na moja kati ya striker ambaye huenda na akajiunga na klabu ya Young Africans kwa sababu mazungumzo yake yamefikia pazuri. Ni moja kati ya mshambuliaji ambaye anaitwa Osente, atajiunga na klabu hiyo ya Young Africans na madili yao tayari yameshakwisha kukamilika. Sasa wewe nikukaribisha tu kwamba endelea kuwa karibu na update hizi hapa ili uweze kupata kila unachokistahili kunako klabu ya Young Africans.